Swala la Phiri ni swala la, wenyewe nasema ni swala la nafsi kupishana.
Yeah.
Unajua, yani mfano hata kama angebakia asingekuwa na fomu ile ambayo watu walitegemea, kwa sababu nafsi ya Phiri tayari ilikuwa ishakinai kucheza tena Simba. Shamba mzuri eh? Kwa hiyo maana yake kwamba viongozi wamefanya jambo sahihi kuachana naye. Shamba mzuri.
Nini ambacho kilipelekea yeye kukinai?
Kuna mambo ambayo walipishana toka mwanzo huko. Unajua mkisha, unajua ndio nimeambia watu Phiri haikuwa performance kukaa kwake bench.
Ah,
Ilikuwa ni mambo ambayo ya kutatizana. Kwa hiyo ukishatatizana na ukahisi kabisa kwamba hapa mimi sitendewi haki. Kwa hiyo ile moyo wa kupambana unakuwa una, kwa sababu unahisi ninachokifanya hakitakuwa kizuri kwangu, unakuta ile unakata. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri tu la kumalizana naye, kwa sababu mtu kama mkibaki naye atachukua tu mshahara bure na kupoteza tu nafasi, wakati anaweza kaja mtu mwingine na akapambana.
Yeah.
Shamba mzuri eh. Swala la Baleke ndio hapo tunapozungumzaga. Jamani, football ni mchezo wa wazi. Mimi kitu nasemaga hivi. Tukisemaga mashabiki sana sisi tunaifanya wajuaji, tunaongea sana. Mpira ni mchezo wa wazi, sio mambo ya chumbani. Mpira lazima tufahamu watu kwamba huyo mtu unapomchukua mtu, nyoesha maelezo. Bwana huyu tumemchukua labda mkopo wa miaka miwili.
Yeah.
Huyu tumemnunua kiasi fulani. Unajua huu mshahara wake, unajua kwanza unajua inasaidia. Unajua unaposema ukweli cha kwanza pia itakuondolea wewe ile yasi ukisema kwamba nimetumia bilioni 4. Watu wanakuwa uzungumzi kwa maneno, unaonesha biashara ya vitendo kwamba bana huyu tumemchukua kiasi hiki, kiasi hiki, kiasi hiki. Kwa mtu akipiga toto mwenyewe, ni bilioni 7 hii. Kwa wala wewe upate tabu ya kuzungumza. Kwa anahisi kabisa kama hii ni gharama, lakini mambo yakiwa ni ya siri siri, mwisho wa siku kuna maamuzi yakifanyika unaonekana kama Jean Baleke, unajua alikuja kwa mkopo hapa Simba Sport. Kuja kwa mkopo, performance yake aliyoonyesha msimu uliomalizika ile, kocha mpya wa Legla TP Mazembe amemtamani, sema mzuri eh?
Yeah. Ndio.
Yani amemtamani kwamba huyu si mchezaji mzuri eh, yupo kwa mkopo, basi natamani afanyaje, arejeshwe. Kwa hiyo haikuwa kama mkato kwamba performance mbovu na mtu anaweza kumwacha mchezaji kama
Sasa mbona Simba walikuwa wakubali kama ni mkopo?
swali sema hapa disha kubwa au sawa.
Hilo mbona amelipinga sana hilo?
Wamepinga mkopo,
wamepinga hilo.
2 years.
wamekataa mkopo kabisa. Ni mchezaji wetu tumemsajili.
Si mkopo wa miaka miwili, lakini una option mtu wa kuvunja.
Ah, walipinga.
Mimi nakumbuka alizungumza kabisa, na mimi ninavyokumbuka mimi, labda masikio yangu walikumbuka kabisa. Mwanzo wakati anakuja dirisha dogo ndio walipinga hivyo. Lakini dirisha kubwa ile alisema kabisa kama kumchukua. Nakumbuka sio akasema si msemaji.
Si Momo, Simba hajawahi kukubali kwamba Baleke yupo kwa mkopo.
Hawajawahi
Hawajakubali.
Eh?
kukubali.
Hawajakubali.
Haja kukubali.
Yeah.
Hawajawahi kukubali.
Simba walikataa.
Basi huo ndo
Unakumbuka kipindi kile picha yake imekuja huko kwenye ndege anaondoka baada ya msimu. Tumemrejesha, tumemalizana naye.
Basi huo ndo mtihani wa vilabu vyetu. Huo ndo mtihani huo, unaona? Vitu vingine weka mambo hadharani. Ili akija mtu anajua bwana huyu mtu tulikuwa naye kwa mshamba mzuri bwana. Kwa ndio hivyo mwenyewe TP.
Unaepuka lawama zisizokuwa za msingi.
Jamani mimi kesho nasema unajua ndio maana wazungu ukimlaumu kiongozi unamlaumu kweli. Yaani umuonei. Wazungu mambo yamekaa hivi. Ndio mpira anataka hivyo. Mpira unataka yani ni kunyoka, yani mpira ni hivi.
Unyooke.
Tujue leo hii hapo ukisema tu labda mfano sema tu Yanga au Simba au Mtibwa namtaka Nasri. Utasikia apiga simu wanakanusha. Sio kweli. Baadaye anamtambulisha. Jamani, si mlikataa sema sio kweli. Yaani tunafanya kama mambo ya ajabu, kumbe hivi ni vitu
Vya kawaida.
kwa sababu unajua mnapoomba ushirikiano na waandishi wa habari, mnapoomba ushirikiano na mashabiki maana waende viwanjani. Maana yake mchezo ni mchezo wa wazi. Kwa kama mchezo wa wazi lazima mambo yake mengi yatakiwa watu hafahamu.
Yawe wazi.
Kuanzia mfano kama hapa itakiwa ama striker mawili Jobu na Jobe, sio na mwingine nani?
Cobra.
Mfano Yanga kule, Yanga walijisifu juzi kwamba usajili wao haukuvuja.
Haukuvuja. Kati ya usajili ambao haukuvuja.
Yaani nimecheka. Yaani ilikuwa si mchezo sasa huo mpira na nili mnaigiza yani picha za utupu.
Joseph Gwede.
Maki ndio mambo yake mfichane hiyo siri sasa.
Raha ya mpira watu
Watu wafahamu. Unajua mtu akifahamu harakati zako unaheshimu. Leo hii mfano ukiona namna ambavyo unavyosikia mfano ukisikia Madrid mfano Chelsea au Man U, sio nani wanavyostruggle kwa mchezaji unavyoanza naye. Mfano kama Arsenal kwa Rice, tuliona kuanzia mwanzo yani 75 inakataliwa. Huko vizuri eh? 90 inakataliwa. 105 mba.
Kwa akisema bosi, yani bosi hataja kusema kama natumia kiasi fulani. Kwa jinsi harakati hizi. Kwa nini?
Kwamba amepeleka ofa ya kwanza imekataliwa,
Yaani
Imepigwa chini.
ya pili imekataliwa, ya tatu ya.
unaona harakati. Lazima utamheshimu tu kiongozi. Lakini leo hii unakuta sisi mtu anaweza kumpinga mtu kama Mo. Singine anafanya kweli hao, lakini unampinga kwa sababu gani? Huyu haoni.
Sports Arena.